Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya michezo. Simiyu. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limeanzisha michuano ya mpira wa miguu Polisi Cup, ikiwa ni lengo la kutokomeza uhalifu na kuimarisha mahusiano baina yake na jamii kwa ujumla. Akizungumza na STV Online Media katika uzinduzi wa mashindano hayo yanayoshirikisha wilaya zote za mkoa huo, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amesema michuano hiyo inaimarisha pia afya na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza.
Michezo ni nyenzo ya kupambana na uhalifu. Tunaamini michezo hii pia itaboresha mahusiano baina ya jeshi la polisi na jamii ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa maana ya kuboresha mahusiano, naamini tunawasogeza zaidi wanajamii kuwa karibu na sisi kama mbinu pia ya kupambana na uhalifu, kwa sababu wao nao watakuwa sehemu ya zoezi zima la kupambana na uhalifu, kwa maana ya utoaji wa taarifa, lakini pia na kufichua, wakati mwingine na kukamata wenyewe.
Mkuu wa polisi jamii mkoa wa Simiyu Ramadhani Mkimbu pamoja na mkuu wa polisi kituo cha Bariadi Jeromo Simon wamewashauri wananchi kujitokeza kushuhudia michuano hiyo inayoendelea kwa kila wilaya.
Katika kamisheni yetu ya polisi jamii, kwa maana ushirikishwaji wa jamii, tumeanzisha mashindano ambayo kwao yanaitwa Polisi Jamii Cup. Lakini lengo letu kubwa sisi kama polisi jamii mkoa wa Simiyu kuanzisha mashindano haya, kwanza tunafahamu kwamba michezo ni kutengeneza afya. Vile vile michezo hii ni ajira, kwa maana kwamba ukiangalia hata katika timu zetu za kubwa kama za timu za Simba na Yanga, ukienda nje timu huko, ukienda Uingereza, watu wengi wanapata ajira kupitia michezo, hasa mpira wa miguu. Sisi jeshi la polisi pamoja na wananchi wa mkoa wa Simiyu tunapokutana kweli tunakuwa tuna furaha, hatujengi uadui, kwa maana kwamba jeshi la polisi kupitia kamisheni ya polisi jamii tunakuwa karibu na wananchi, na pale tunapokuwa karibu na wananchi tunapata taarifa mbalimbali kupitia kwao, kwa sababu wao wanakuwa na furaha na sisi tuna furaha. Kwa hiyo hata mwananchi anakuwa hamuogopi askari polisi, anakuwa anajenga urafiki, then anatupa taarifa za uhalifu, then anatupa taarifa za wahalifu. Sasa tunapopata taarifa za wahalifu na wahalifu tukawapata, kwa kweli katika jamii yetu tunakuwa tumepunguza ule mgogoro mkubwa ambaye ni
Maana wakija kutazama mashindano yetu haya na ujumbe wetu wa polisi jamii utakuwa umefika, lakini pia ni njia ya kuhamasisha vijana kupenda michezo, kwa maana michezo ni afya, michezo ni mbinu ya kupambana na uhalifu kwa vijana, lakini pia michezo inajenga mahusiano mazuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa soka mkoani Simiyu wameiambia STV Online kuwa michuano hiyo ya polisi jamii itasaidia pia kutokomeza vitendo vya uhalifu na ukatili wa kijinsia.
Mashindano haya ni muhimu kwa sababu jamii inakutanishwa kwa pamoja, na kama dhima ya mashindano haya ya ushirikishwaji wa jamii katika shughuli za ulinzi. Kwa hiyo ni fursa ambayo jeshi la polisi inaipata ya kufanya mawasiliano ya karibu na raia wake, hususani kundi kubwa ambalo ni vijana bodaboda, na kuwapa elimu ya usalama barabarani na matumizi sahihi ya vyombo vya moto.
Tunapata pia elimu ya polisi jamii ambayo hasa hasa kutokomeza ukatili kwa wakina mama na watoto wa jinsia. Kwa hiyo haya mashindano ni muhimu sana kwa kwetu sisi, kwa ulinzi na usalama. Kwa hiyo yanatusaidia sana. Niwapongeze idara ya polisi kwa kuleta mashindano haya kwenye tarafa yetu, tarafa ya Ntuzu.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.